Tunamheshimu Kristo kama Bwana wa maisha yetu na tunajitahidi kuzitii amri zake kwa dhati. Kama unamheshimu. Sasa heshima hapo ndipo ambapo pako sasa, kama heshima. Yaani heshima ni nini? Yaani ni hakuna heshima na utii hakuna. Sasa kama hivyo, ndugu yangu, maandiko haya ni maandiko yanatuambia hivyo. Maandiko yanatuambia hivyo. Kwa sababu mimi sio mimi, tulikuwa tunaangalia Biblia. Hebu tusomee tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 3 hadi wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5.
sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema,
Sikiliza vizuri.
na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utahakikishaje wewe kama hauzitii sheria za Bwana ya kwamba umo katika Kristo pamoja na yeye? Utahakikishaje? Tusidanganyane. Tusidanganyane. Tusio tu tunakimbia kila. Mimi wanawaambia kweli kabisa. Nawaambia ule ukweli kwa sababu hata kama nikifundisha niseme nini, nikupe kwa mfano, hao wanasema kwamba pokea baraka, pokea baraka. Baraka unapokea tu hivi hivi tu. Hivi hivi tunapokea. Na watu ndio wanaopenda hivyo. Mnaendesha magari, endesha gari. Endesha gari. Mnaendesha gari. Umefanya nini? Umemfanyia nini Bwana mpaka akupe gari? Na gari si ya kwamba Mungu ataishusha gari kutoka kule, ataishusha kule. Utafanya kazi. Na kufanya kazi, ufanye kazi kwa bidii. Sasa wewe unaposema kwamba unaenda kupewa gari pale au pokea nyumba pale, pokea, jamani tuwe na ufahamu. Biblia inasema kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Hakuna kitu ambacho kinachokuja tu hivi hivi tu. Hakuna. Na baraka hizi, na ukitaka kujua vizuri jamani, ukitaka kujua vizuri, nenda ukasome Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na kuanzia ule mstari wa kwanza. Hapo ndipo utaenda kuona baraka zinavyokuja. Hapo ndipo utakapoenda kujua ya kwamba baraka huwa zinakujaje. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa kwanza na kuendelea. Alafu ukienda ukitaka kumalizia vizuri zaidi mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Mungu anasema kwamba atakubarikia na kazi za mikono yako. Baraka hizo, baraka zinakuja kwenye kazi. Sasa wewe umefanya nini? Jamani, tuwe wa kweli tu. Tufanye kitu ambacho Mungu mwenyewe anataka. Tusikimbie kimbie kwingine. Unajua mpaka watu wengine mpaka wanahama makanisa, wanahama sehemu kwa sababu wamesikia kule kuna upako. Upako mahali hapa upo. Wale tena kule unakoenda kule ndiko hakuna upako. Hakuna upako. Upako uko mahali hapa. Ukiona kwamba mchungaji au mtumishi wa Mungu anasimamia neno la kweli na anakufundisha neno la kweli, Haombi kitu chochote. Hivi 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 hata kujiuliza jamaa.